Naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko kwenye location ya Fighter featuring Emoda, na huyu ni mmoja kati ya queen ambao tuko nao hapa na tutakwenda kupiga naye tu story. Dada, mambo vipi?
Eh?
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rigo.
Rigo. Na hii ni video yako ya ngapi labda unafanya?
Haikosi video ya 10 hivi.
Ndio.
Lakini ndo video ya kwanza kushuti na Faida.
Vizuri sana. Na kuna watu walisema hapa location mmepewa vitu vingi sana, tukiachana na hizo makeup, kuna vingine vipi ambavyo mlivipewa labda hapa?
Hakuna vingine tofauti na hela tu, tukimaliza kushuti naenda kunyumba. Ndo hivyo, na hii makeup ambayo tusaidia. Ndo hivyo.
Na watu wanasema nyimbo nzima tu umeimba na hizo nywele. Kwa upande wako labda huoni kuna utofauti hapo?
Kama wanachukia kwenda nigaramia nywele kwa sababu sina uwezo. Pesa zenyewe wanatupa ndogo.
Kwa neno ambayo lipo hapo ni kwamba wao wanawagharamia kila kitu.
Yaani wao wanatugharamia nywele, mavazi, viatu, makeup, yani kila kitu na pesa. Bako natupatia 40,000 mwisho 35,000. Bako natunyanyasa pesa.
Na huoni kwamba wakianza kufanya vitu vyote kama hivyo location zenu zitakuwa zinakawia, labda kama hivi ulitaka kufanya na kitu kama hichi, labda wakibadili mtindo wa nywele mambo yatakuwa mengi.
Sasa kakuwa mengi ndo kawaida. Upige kwanza hesabu, eh? Kuanza mwimbo mwanzo mpaka mwisho ni hizi hizi nywele hivi. Na nilikuwa ni hizi nywele sio yani wa udanganyi. Unasikia? Kwa hiyo ndugu yangu nitakapokuambia wako natugaramia na nywele. Wanawake wakipendeza video, ile video ikirusha mtandaoni.
Au udanganyi.
Naona kwa wa binti kabisa pani. Sio si wa binti wa kuna wa Makonde boy wa manani kusana kwa anapendeza, makeup wanapigwa na mavazi wanapendeza, na sisi tunataka vile vile. Na hata tuseme hivi hamtatununulia.
Ndio. Vizuri sana. Na labda hii unamfikishia nani labda kwa upande wako ambaye unaona hawezi kufungisha?
Nafikisha wasanii wote, nafikishia wote. Kwa sababu leo nimekuja kwa Faida, kesho nitaenda kwa mwingine, kesho nitaenda kwa mwingine. Ndio hivyo.
Na kazi kama hizi wanasemaga madirector ndo wanahusiana nazo, labda kwa upande wako wewe huoni kama hii swali inatakiwa iende kwa madirector?
Kama madirector ndio nasoliana na hii kazi. Kwa hiyo madirector kwa na gharama hiyo.
Lakini wewe unaongea tu, usipeleke sura kule.
Ndio hivyo.
Unipe sura mimi.
Murusha hivi hivi niko nasema.
Vizuri sana. Na kwa upande wako wewe ni kipi ambacho unaweza ukawashauri wenzako sasa labda mkiwa location kuhusiana na mavazi na mambo mengine?
Kuwashauria.
Unajua bro?
Kuwashauria iwe naye.
Naona unapiga simu kwa simu ongee.
Ndio, na kuna kitu kingine ambacho tunataka tujue kutoka kwako labda.
Simu yangu.
Kwa upande wa video, hiyo bei ambayo uliongelea ni kwenye video za aina gani labda?
Kuni vitu za aina gani? Mfano hivi ndio kwa kushoot hivi. Kwa sababu kucheza mavazi tuko tunavaa kwanza. Bako na tugramebo peke. Unasikia? Ile kucheza cheza na kutana na tupate tu 25,000, hiyo ni hela. Itatuenea. Yaani bako tupatie 40,000 mwisho 35,000. Ndio pesa za mzuri.
Hivi huoni ni gharama kubwa sana wakupe 45,000 wakugharamie makeup, nguo na nini?
Ah, so kale kadogo.
Ni gharama gani? Simsam ule boss wako Marekani atakuwa na bagani, ndio atakuwa anapatumia hela. Bata napo kwa kia shuti, bako pika simu Marekani, pesa zinashuka.
Nilimsubiri nikafika pale kwao nikamkuta nikamwambia.
Na sina wakati tupea bwana. Sisi kama hivi tutaitoa video queen, kwa hiyo tuma hela. Kama video queen kila mtu 50 50 50 50, nendeni mkanunue nguo, ma makeup huko huko hivyo. Ndio hivyo.
Ndio, wasanii wenzangu ama wasanii wetu wa hapa kambini, mnasikia message ambayo inatoka kwa dada yetu hapa kuhusiana na makeup zao na nguo na vitu vyote ambavyo amevitaja hapa. Ni kwenu sasa kubadilika na kufanya kitu kizuri. Ngoja niseme tu neno moja kwa wale ambao labda wanatutazama kwa muda huu. Kwa muda huu.
Wala mbona tutazama? Mtu ni mkausho wa macho, si baada macho ni kujionea. Ndio hivyo.
Okay, asante sana. Asante kwa muda wako, ulikuwa nami Isaac Stumailadi.